What, wo, nephew. Hey, mambo namna gani? Bwana, leo nimekuja tena kuongea na nyie ndugu zangu. Na habari ya kusikitisha, lakini vile vile utanielewa katikati hapo. Mimi na msela wangu mmoja bana, kapiga kazi kwenye kampuni fulani kwa muda mrefu kweli. Sasa majuzi hapa kanipigia simu. Akaniambia, nephew, hey, bana nimepoteza kazi kaka. Umepoteza kazi? Mbona umefanya miaka mingi sana hapo? Akaambia bwana wamenitimua sasa. Sasa imekuwaje kwanza? Akaniambia bwana kuna dada mmoja anaitwa Sara kanipeleka HR. Hey, nikamwambia nini tena mpaka mnafikisha na HR rafiki yangu? Akaniambia bwana unajua yule dada akiongeaga namwambia bwana wewe unaongeaga kama mtoto mdogo, yani maneno yako, yani idea zako ni kama watoto wadogo. Sasa tufike HR pale ndio hivyo wakanifukuza. Nikamwambia yani hiyo ndio inakufanya inawasababishia HR yani kukufukuza miaka yote ulioshafanya nao kazi. Akaambia sasa unajua yule dada aliniuliza kwamba kwa nini unaniambia na mimi naongea kama mtoto mdogo. Nikamwambia wewe Sara, miaka ya nyuma inaonekana ulimeza sana watoto. Nikamwambia unasemaje? Akasema nikamwambia bwana Sara inaonekana kipindi cha nyuma wakati anakuwa hapo jana wake alikuwa anameza sana watoto. Okay. Wood wo. Nimeshindwa hata Okay.